Sijakuzoea hivyo, kuna nini?
Hivi dada, Shedrack anataka nini katika maisha yetu?
Kwani kafanya nini?
Kila nitakapokutana naye ananisumbua kuhusu wewe, anataka kuonana na wewe.
Ehe, vipi? Unamwambia kama naishi na mtu?
Sina muda wa kupoteza kama huo kumwambia mtu ambaye ananisumbua akili yangu tu na kunichosha.
Sasa hapo ndo umekosea. Yaani cha kufanya pale ungekata mzizi wa fitina wote ili aache kukusumbua tena.
Sawa, nitamwambia, ila mpende sana shemeji, maana amekubali kuishi na wewe katika hali kama hii.
Usijali, majukumu yangu nayafahamu.
Una taarifa gani kuhusu akina Mpinga?
Taarifa kuhusu Ratina kuumwa ama taarifa nyingine?
Ratina anaumwa? Ana tatizo gani?
Kaka, wewe huwezi ukajua kwa sababu yule ni ex wako. Alafu unapata vipi taarifa zake wakati una mawasiliano naye?
Kwa hiyo Mpinga wana matatizo na ameshindwa kuniambia. Ndio tuseme ni swala kalichukulia au kaliwekea uadui kiasi hicho. Ila sawa, kesho nitajitahidi nijue ukweli wote.
Kaka, vipi? Kukwambia ukweli ndo unaganda kama umemwagiwa maji?
Naomba mpigie Mpinga, umwambie unataka kuonana naye. Ila lengo kubwa mimi ndo nionane naye. Ila hili asilijue.
Nimwambie leo au kesho?
Vizuri zaidi itakuwa kesho, maana saizi muda umeenda na mambo mengi sana ya kuongea naye.
Vipi kwani? Kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo, ila naomba umpigie.
Kitabu changu nimekiacha kule nyumbani, lakini nikisema nikifate babu atanizuia kurudi huku.
Kwani wewe na babu yako mna ugomvi hadi anakukataza kwenda kwa bibi yako?
Hapana, ila babangu ndo hataki niende kwa bibi. Sasa hapo inaniumiza kichwa sana.
Ni bora tuende tukajisomee kwetu, ila tukutana na babu yako anaweza akakiwasha.
Tufanye hivi, twende kwa bibi nikamuombe ruhusa, hiyo kidogo itakuwa ina nguvu.
Ni bora tungeenda kujisomea kwetu, ila nahofia tukija kukutana na babu yako atakiwasha, ataanza kukuambia kuwa ushaanza kuwa mtoto wa mtaani.
Tufanye hivi, twende kwa bibi nikamuombe ruhusa, hiyo kidogo itakuwa ina nguvu.
Basi sawa, twende tukamwage bibi yako then tuondoke.
Dada, nakuona unajisnap alafu na kila siku unavaa nguo hiyo hiyo. Nilikuletea nguo ziko hapo ndani alafu hata sioni ukizibadilisha.
Mimi sikujua kama umeniletea nguo. Basi utanipa nivae.
Sawa, maana umeivaa hiyo nguo hadi umeanza kufanana nayo sasa.
Ah, wewe tena uishi masiara mdogo wangu.
Vipi dawa umeshakunywa lakini? Maana uchelewi, dawa haunywi alafu unaanza kulialia.
Dawa sijatumia bado, lakini nafurahi unavyonijali. Basi nisaidie kuniletea.
Sawa.
Yeah.
Mpinga, mimi na wewe hatuna uadui, ila cha ajabu mna matatizo na hauniambii.
Unanichekesha. Hayo yote hayakuhusu.
Hayo yote ambayo umezungumza hayapo akilini mwangu, ila tuachane nayo. Hem, tufanye yale ya nyuma yote ambayo yamepita, tuyasahau, tuanze upya kaka. Vipi lakini Ratina anaendeleaje?
Au anaendelea vizuri, asiwe anaendelea vizuri, hayo yote hayakuhusu. Alafu nilishakwambia kwamba acha kufuatilia maisha yetu.
Mpinga, hakuna kitu ambacho hukijui. Sidhani kama haujui upendo wangu mimi kwa Ratina. Hayo yalikuwa ni makosa tu. Haimaanishi eti leo Ratina anaumwa na wewe ndo mtu wa kunipa taarifa na kuuliza unaniambia hayanihusu. Serious?
Hivi unachokiongea unakielewa kweli? Nimeshakwambia kwamba sihitaji ukaribu wa aina yoyote na dada yangu, na acha kumsumbua dada yangu. Wewe ulishamuacha, unataka nini tena kwa dada yangu? Sikia, unavyoendelea na hii tabia yako tutakuja kukosana.
Mpinga! Mpinga!
Braza, katika siku ambazo umeharibu basi ni leo.
Roki, sidhani kama nitakuwa nimeharibu kitu chochote. Maana katika vitu vyote ambavyo nimevizungumza, huo ndio ukweli. Wewe unaona mimi hapo nimeharibu kitu gani?
Kikubwa nachohitaji ni uwe makini kwenye kazi yangu. Alafu pia ushaingia kwenye chumba cha mtihani, na huu ni wasaa wa mtihani wa hesabu. Karatasi liko mezani mwako. Muda mfupi ujao mtihani unaenda kuanza. Tumekupa maswali, kazi yako ni kutuletea njia pamoja na majibu. Na huu ni mtego. Na huu ni mtego. Ili uwe mshindi lazima uvuke huu mtego. Na ukiweza kufanya huu mtihani ipasavyo, basi nitakupa pesa mara mbili ya vile tulivyoahidiana.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nilikuwa na ombi.
Mbona kama umejaa na wasiwasi? Kuna kitu labda pengine hakipo sawa.
Hakuna tatizo, ila nilikuwa nauliza kuhusu hii kazi tukimaliza, nitaendelea tena kujihusisha na huyo mtu?
Yeah. Hicho ndio kinachotakiwa na ndio kitu ambacho unapaswa ufanye baada ya kumaliza kazi, kwa sababu tunacheza na simba mwenye njaa jangwani. Alafu chingine, endapo kama utabaki nyumbani kwake, kitakachokukuta ni kifo, kwa sababu Kipara ni mtu hatari kupita maelezo.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, uko huru kuanzia sasa mpaka utakapoanza kufanya kazi.
Sawa.
Tina, vipi? Uko salama?
Tumbo tu kidogo limeuma.
Pole sana kipenzi changu. Na uwe makini. Si unajua tena mtoto wenyewe ndo wa kwanza.
Mimi pia natamani sana kujifungua mapema kwa sababu natamani kuitwa mama na baba yake pembeni.
Uishiwage maneno. Tuende.
Nikisema nakupenda na maanisha, jua mimi na wewe kutengana labda kufa. Kwenye safari ya mapenzi naomba tufike wawili, and mimi na wewe, baby mimi na wewe.
Roko, hivi kwani sasa hivi unanichukuliaje? Unaniona kama mtoto, si ndivyo?
Ukiwa na maana gani Mpinga?
Hivi sasa hivi umeanza kunichoka au vipi? Maana nashindwa kuelewa kabisa.
Mpinga, yamekuwa hayo tena? Alafu wewe ni wa kunibadilikia kiasi hichi?
Ina maana kwamba wewe wa kunidanganya kuwa unataka kuonana na mimi. Kumbe unanivuta niende nikaonane na mtu ambaye anachefua roho yangu. Kweli?
Sasa mimi nilijua kama una ugomvi naye. Alafu isitoshe yule ni kaka yangu. Ningeweza vipi kumpinga?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine tutakosana ukirudia jambo kama hili. Hata kama ni kaka yako, ila mheshimu kila mtu, sio na mheshimu mtu mmoja tu.